Na hii dira tunaipata tu kwa njia ya kukaa vikao. Hilo ndo rai yangu mimi.
Kumekuwa na hii dhana ya mashabiki kusema kwamba Simba wanacheza mechi za Yanga au Yanga wanacheza mechi za Simba, kwamba kuna vitu vinafanyika chini kwa chini kwa Simba maybe kufanya Yanga asipate matokeo au Yanga kufanya Simba asipate matokeo katika mechi zake. Unadhani hili lipo, na kama lipo lina afya gani kwa soka letu Tanzania?
Mimi hayo siamini sana ya kuwa Simba wanashawishi marefari au wananunua wachezaji wetu. Mimi hayo kwa kweli naona ni kujiosha kusiokuwa na faida kwa klabu. Hapa la kulizungumza ni kwamba je, timu zetu inapocheza uwanjani ule uwezo wao tunapoona unaweza ukawa bwana wa kushinda? Haiwezekani kila siku tunashinda sisi goli moja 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 moja, timu zote tunashinda moja moja, alafu tusitupie lawama katika uwezo wetu. Na tumekuwa na wachezaji wengi, tumenunua zaidi ya 30 kwa miaka miwili ya, lakini wachezaji hawana faida hata kidogo kwa klabu. Sasa ni wasihi wapenzi wa mpira wa Yanga na wanachama wote ni kwamba sisi tunahitaji tutengeneze mpira wa kufunga, wa kufika golini mara chungu zima na kufunga bila kupitia lawama kwa laumu marefari au uongozi wa timu zingine, kwa sababu hiyo itakuwa ni upuuzi. Wakati sisi timu yetu ilikuwa nzuri za Yanga, walaumu marefari ilikuwa haipo. Tunafika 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 mara chungu nzima. Hata wewe ukipendelea Yanga ifungwe unashindwa. Sasa hivi hatuna, likifika golini mtu kasukuma kidogo penalty, hayo penalty. Asisi nataka tufike tu. Na hata ukiangalia zile level za pasi zinazopigwa Yanga sizo. Yanga yetu haikuwa vile. Yanga yetu pasi nyingi. Yanga yetu tunapita tunapotaka sisi wenyewe kupita, lazimisha kupita. Sasa hivi hatuna, ndio kilio changu mimi hicho.
Tumeona mwenyekiti, makamu mwenyekiti akienda mbele, akiitisha press conference mbele ya waandishi wa habari na kutupia lawama waamuzi, akilalamika kwamba labda mshindi wa kombe labda msimu huu amepangwa. Hizo lawama unadhani zinajenga afya gani katika wachezaji mentally wise na uongozi mzima na wanachama, kwamba kutoka pale inaweza ikawa ni motivation ya wao kufanya vizuri katika uwanja wa wachezaji, au kuna jinsi inaweza ikawa inaharibu kabisa?
Mimi nafikiri yale ni makosa makamu mwenyekiti. Nafikiri kitu halali ni kutafuta kitu halisi kinachotukwamisha, sio kutafuta kitu kinaitwa scapegoats. Maana yake kutafuta njia ya kutokea katika tundu ambalo silo tuloingilia. Sisi hapa shida yetu ni mpira, kiwango cha mpira kiko chini. Ladha ya mpira inapoondoka mguuni, sababu zinakuwa nyingi. Tujitahidi tutengeneze mpira sasa, na njia ya kutengeneza ipo. Sisi ndio tuna watu wengi kuliko watu wote. Wanachama wa Yanga wangekuwa wanashirikishwa katika hili, si ningekuwa tatizo. Wachezaji wa Yanga tunajua mchezaji gani mzuri, mchezaji gani mbaya. Hivyo wachezaji wale kusema kweli, level ya Yanga tujiulize sisi wenyewe. Tumekaa na wachezaji chungu nzima wa zama zote, wakipita tunaona mpira wetu ulivyokuwa namna gani mzuri. Leo unakuta mchezaji hata ball control hana, mchezaji hata kupiga hana. Nyinyi wenyewe mnakuja mchukua mchezaji hamjamuona hata siku moja kucheza mechi, mnamkimbilia mkimpokea hapo tunampeleka uwanjani. Sasa huu ukweli uongozi huu.
Okay, ukizungumzia mahasimu wako kidogo, Simba ambao sasa hivi kwenye ligi ya Champions League ya Afrika wamefanya vizuri. Tumeona juzi wamemfunga Al Ahly, moja kati ya timu ngumu ambazo nyie pia mliwahi kucheza nao zamani. Kwanza unawazungumziaje Waarabu, kwa sababu wewe umecheza katika moja ya klabu ya Al Nassr, utakuwa unajua tamaduni na jinsi ambavyo Waarabu wanacheza. Kwa kiwango ulichokiona Simba amekionyesha pale, tutegemee labda akienda kule kwa Waarabu pia anaweza kupata matokeo, kwa sababu wewe unawafahamu Waarabu.
Sasa hivi Simba wamejenga kitu ambacho naweza kusema tulitakiwa sisi ndio tuwe nacho muda mrefu, kujiamini. Kujiamini ambayo tulikuwa nao kwa Yanga zamani, Simba wamekuchukua sasa hivi wao, timu yao wamekuwa wanajiamini na bila kuogopa Misri, bila kujali nani. Simba wanacheza mpira ambao hata ukiangalia ukizikompea timu mbili hapo, iweke Yanga katika television na pale iweke Simba katika television, ukazana hizo mechi mbili, utaona uwezo wa kimpira maana yake nini. Na hili ndio jambo ambalo sisi tunatakiwa tuligombanie, si kutupiana lawama au kutafuta mtu fulani akose. Hata hivyo ukimsema mwenyekiti au kusema nani, maana yangu sio hiyo. Maana yangu ni kwamba sisi tunataka tugombanie, sisi ndio tunapiga ule mpira. Bwana Simba sasa hivi wanapiga mpira mzuri na kwa kweli bwana wametutoa aibu katika kanda zetu za Afrika Mashariki na labda saa nyingine hata katika mashindano ya Kiafrika. Wakiendelea kucheza vizuri namna hii mara 4 mara 5, tutakuwa na sisi huku tunaogopewa nchi nzima kwa sababu ambazo Simba ndio wanazifanya.
Sasa Young African, ni vyema tujifunze vitu vizuri, tukataa, tusiogope kujifunza kitu kizuri. Ukiona mwenzio anafanya vizuri, basi jitahidi wewe ufanye vizuri zaidi kwa njia nzuri, sio ufanye vizuri kwa njia mbaya. Marefari siku zote hukosea binadamu. Marefari siku zote tumekuwa nao katika hali ya mazingira kama haya, tukijua kabisa tunakwenda mpirani kucheza, marefari ni binadamu, wanakosea na wakati mwingine kuna udhaifu, lakini hili halifanyi sisi tusifanye vizuri. Tutengenezeni timu kwanza nzuri, tutafute wachezaji wazuri, tukae na viongozi au mkae na wataalamu kama kina Simba tunajua mpira kitu gani, tuwasaidieni kutafuta katika uongozi wachezaji waliokuwa wazuri, tuimarishe timu yetu. Lakini haifai kukaa tunazungumza tu habari ya kulaumiana, kutupiana matope, mara mahakamani, mara hivi, mara makosa sio kwa hii mnatuondoa katika dira ya mpira, mnatuingiza katika vitu ambavyo hatuvitaki.
Lawama tushaambiwa na mzee bwana, lawama sio kitu cha msingi, lazima tuangalie tatizo liko wapi. Na katika vitu ambavyo huwa tunajilaumu katika maisha ni pale ambapo wazazi kama wazazi unamchagulia mtoto kitu cha kufanya. Wewe unaweza ukawa ni engineer, mtoto wako kataka naye awe engineer, lakini anaweza kawa na kipaji kingine, unajua. Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe mzee. Wewe ni shabiki wa Yanga, baba mzazi wa Haji Manara, uliwezaje, umeinvent kitu gani katika Haji Manara ambacho ndo tunakiona kinafanyika sasa hivi? Umetengeneza kitu gani? Malezi yako naamini kuna jinsi ambavyo yatakuwa yamesababisha tumuone Haji anachokifanya, anachoifanyia Simba sasa hivi kinaonekana. Ilikuwaje wewe uko Yanga lakini ukamwacha Haji awe Simba, na ni kitu gani ambacho umekiweka kwa Haji ambacho katika malezi ambacho sasa hivi kinaonekana kwa akiifanyia Simba?
Mimi siku zote nilikuwa naamini kama binadamu, watu wote Mwenyezi Mungu ajalia riziki yao wanavyotaka kufanya wanafanya. Mimi nimempeleka shule Haji Bunge akiwa mdogo, nimempeleka Haji katika madrasa. Mimi ni Muislamu, napeleka katika madrasa, nimewaleta mashehe wanafunzi kuja kumfundisha Haji bwana Korani, wakati mwinginewe kukaa naye katika madrasa. Lakini vile vile mimi mwenyewe binafsi na mama yake Haji tulikuwa rafiki na Haji na watoto zetu wote, tunataniana, tunacheka, tunazungumza, tunajadiliana. Bwana, ilipelekea Haji kuanza kujiamini. Na vile kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni tabu watu kuwa na mtoto albino alafu jamii ikakuzunguka. Mimi hili niliona ni changamoto ambayo lazima wanangu niwalee mimi mwenyewe katika mazingira ya Kariakoo, ambayo ilikuwa wakati ule ni ngumu sana mtu kutembea na watoto wako wawili. Wanangu walikuwa albino, kutembea na barabarani ilikuwa watu wakikuona katika natema mate kifuani wakiamini ili siku leo ni ngumu sana kwa wao kwa ajili ya kukutana na albino. Lakini ilibidi lazima nijitafute njia, kwa kuwa nilikuwa naamini Haji ni mtu mwenye busara, mtu mwenye akili, na toka akiwa mdogo tukishindana naye Haji katika hoja, anajifunza kujifunza kujenga hoja, na anajifunza kujiamini. Na ili kujiamini kwangu mimi ni kitu ambacho naamini mtu akipenda anachokiamini anafanya vizuri. Haji kuamua kwa kupenda Simba ilikuwa sio kwa kubahatisha. Babu yake mpenzi wa Simba, bibi yake mzaa mama mpenzi wa Simba, mimi baba yake mzazi Yanga, baba yake mkubwa Yanga. Kwa hiyo alikuwa na uhuru na yeye kuamua anachokifanya, kama vile vile ambavyo namlazimisha Haji amwachie mwanawe amue anachotaka kukifanya sawa sawa. Na mwanawe kweli ana nafasi yote ya kuwa yeye ni mpenzi wa Yanga, hiyo nafasi ataipewa kama anataka kuwa Yanga. Kwa hiyo hata mwanangu wa pili Manara ambaye ni mwanamume vile vile, Manara Sunday Manara, yeye ni Simba, lakini sina ugomvi naye. Haji Simba, kaka yake Simba, na mdogo wake Simba, mimi Yanga.
Okay, unachotakiwa kukifanya ni kumwacha kama ni mtoto wako afanye kile ambacho anataka kukifanya. Cha kufanya ni kumpa guidance ili aweze kuperform vizuri katika kile anachokipenda. Wewe mtazamaji, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel ya Kitenge TV kuzidi kupata habari mbalimbali za kimichezo. Na tuko na Sunday Manara. Mzee Sunday, kipindi hiki cha Simba na Yanga kwa jinsi unavyowalinganisha, na nataka unikumbushe kipindi gani ambacho Simba alikuwa juu Yanga alikuwa juu zaidi ya Simba kwa muda mrefu zaidi kipindi hicho.
Ni zuri, swali zuri sana. Naomba hapa leo nifafanue vizuri zaidi. Kulikuwa na wakati katika miaka ya 68, 69, 70, 71, 72, hii miaka karibu 5 au 6, Yanga alikuwa ndio bingwa peke yake na Simba alikuwa chini wakati wote. Kufika mwaka 73, Simba alitengeneza timu nzuri sana ya vijana wadogo wadogo. Wakati huo ndio walikuwa kina Kibaden, Athmani Mambosasa, Shaban Baraza, kina Haidari Abedi, Wile Mwajibe, Khalid Abedi, Sentara. Hawa walitengeneza timu, Adam Sabu walitengeneza timu ambayo ilikuja ikaipa tabu sana Yanga na kufikia kuifunga 1-0 mwaka 73. Kufika mwaka 74 Yanga waliamua ule ushindi lazima waupate, kwa sababu Simba waliwatukana sana Yanga. Ikabidi Simba katika mwaka 70, Yanga katika mwaka 74 wafanye kila litakalowezekana. Nakumbuka tulikaa kamati, wachezaji na viongozi, lazima tuupate ushindi. Na hizo ndio nguvu za Yanga zinapokuwa, kujikusanya. Sasa hivi hatujikusanyi. Sasa hivi mtu mmoja anakaa na tajiri, basi wanaamua kukaa wanavyotaka wao, ndo Yanga iwe namna. Na hili ndo kilio changu mimi, huwa ama kosa. Inawezekana tajiri ana pesa, inawezekana na kiongozi wewe tumekuchagua, lakini wapo watu wa kusaidia kielimu. Mwaka 74 Yanga iliamua kushinda. Tulianza kwenda Afrika Magharibi na tupelekwa timu ya Yanga Afrika. Mimi nilikuwa mmoja kati ya wachezaji wakati huo. Tulikwenda Ghana, Ivory Coast, tukaenda mpaka Nigeria kutafuta uzoefu. Tulivyorudi hapa tukakuta timu ya Simba ina uwezo mkubwa sana, imetengeneza, ishakuwa bingwa Tanzania. Yanga haikukubali. Kabla mechi mashindano kuanza, tuliamua kwenda Brazil kucheza mechi 10. Tukafanya ziara ya kwenda Brazil. Tulikwenda Natal, Recife, Goiânia, Curitiba, Sao Paulo, Rio, Brasilia mpaka Santa Alergo. Tulivyorudi hapa tukawa tumeiva sana kimpira, lakini Simba wakati huo ndio wameingia katika mashindano ya Afrika Mashariki na wamekuwa mabingwa. Kwa hiyo sisi hatukubali tena kucheza na Simba katika kiwango kile. Tukienda kuangalia Simba wanavyofanya vizuri, tukajua pale tutafungwa pale. Ule mpira huo sisi hatuuwezi. Huo ndio ukweli. Tukaamua bwana tuende tukaangalie World Cup Ujerumani mwaka 74 World Cup kama utakumbuka cha Ujerumani. Bahati mbaya tupo katika mipango ikashindikana siku ndio Ujerumani, lakini viongozi wakasema basi tuende angalau Ulaya tukaangalie World Cup mashindano yote tukiwa Ulaya. Kwa hiyo Yanga tulikwenda Romania. Simba wakaogopa, wakastuka, wakasema hapana bwana, hawa Yanga wana mbinu. Imekuwaje wamekwenda Afrika Magharibi, wamekwenda Brazil na sasa hivi wanakwenda Romania. Na Simba wakatafuta ziara haraka haraka wakaenda Poland. Kwa hiyo sisi tunashuka airport, Simba wanakwenda Poland. Tukagundua sasa kama hai timu nzuri namna hii inakwenda Ulaya, na sisi tushakwenda Afrika Magharibi, tushakwenda Brazil, tushakwenda Ulaya, wanatufunga. Twendeni Nyamagana kwenye kambi ambazo tufanye mazoezi kwa yale ambayo tulijifunza miaka yote. Kwa hiyo tulikwenda Mwanza kule Nyamagana, tukakaa sehemu moja maporini kule Nyegezi, kwa nguvu zote tukafanya mazoezi mwezi mmoja mzima na nusu. Tulichukua wapishi wetu, chakula chetu, madereva wetu, tukakaa tukajifungia kule. Kwa kweli Simba tuliwashinda sisi sio kwa uwezo wa mpira, tuliwashinda sisi kwa stamina na nguvu na fiziki. Walitangulia kufunga mpaka sio dakika 3 tulisawazisha kwa bidii na nguvu. Sasa haya ndio mambo ya kujifunza katika mpira, sio kwenda kutafuta visingizio. Visingizio havijengi. Utasema leo marefari, lakini kama refari wengine utafungwa tena, itakuwaje?
Okay, na unaweza kutukumbusha